Jina langu naitwa Nestori Kailinge Mpendakazi kutoka Sumbawanga. Mimi ni mkazi wa kijiji cha Kianda katika kata ya Miangalile, wilaya Sumbawanga vijijini, lakini kikazi niko Sumbawanga katika shule ya wasioona Malangali.
Wewe ni mwalimu?
Ndio.
Una muda gani katika shughuli hiyo ya ualimu?
Nina muda mrefu kidogo, niliajiriwa mwaka 1996. Kwa hiyo mpaka leo nadhani ni kama miaka 20 na kidogo hivi.
Na kuona miongoni mwa watu ambao wameweza kufanikiwa kushuka katika eneo hili la maporomoko haya ya Kalambo, ni mara yako ya kwanza au ni mara yako ya ngapi?
Kwa kweli mimi ni mara yangu ya kwanza kabisa.
Licha ya wenyeji ambao umekuwa nao hapa, kitu gani hasa kimekuvutia leo hii kuweza kufika hapa?
Kwanza kabisa mimi kama mwalimu huwa nafundisha kuhusu maporomoko haya wanafunzi wangu wengi tu ambao nimefundisha darasani kwamba ni maporomoko ya pili Afrika. Kwa hiyo mimi niliposikia walimu wenzangu wanakuja huku nikavutiwa na mimi kuja huku nikakione kile ambacho wanakifundisha.
Naam, na kitu gani hasa ambacho umefika huku umekiona mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi nimeenda kuona kwanza chanzo cha maporomoko pale kwenye junction, kwenye kona pale, kona fulani. Alafu baadaye nimeshuka huku mwisho kabisa ambako wanasema ni ngazi 1280. Kwa hiyo nimeshuka mpaka nimefika hapa hivi napumzika ili niweze kupandisha.
Okay, na changamoto gani hasa umeweza kukutana nazo katika kushuka kwako katika maporomoko haya?
Changamoto niliyokutana nayo hasa ni ngazi za mwisho hizi. Hizi ngazi za mwisho hakuna mabomba ya kulia na kushoto. Kwa hiyo kwa asiyeona hapa ni kazi. Kwa hiyo ningeomba kama inawezekana wamalizie hivi vyuma. Watengeneze vyuma mpaka mwisho, maana imebaki kidogo.
Okay, lakini ukiachana na changamoto hiyo, kitu gani hasa ambacho umeweza kukifurahia na upekee ambao umeushuhudia japokuwa hauoni?
Upekee niliofurahia kwanza ni haya maporomoko, msikiko wake, alafu hali ya hewa iliyoko huku, mazingira ya miti na hali ya hewa ni nzuri sana. Alafu vile vile nimevutiwa na hii miamba walioiona pamoja na michoro walioichora, maana hii michoro inapapasika. Hata siona kifika naweza kaona huyo samaki, akaona ndege walioko huku, kila kitu. Kwa hiyo nimefurahia sana na mazingira ya huku.
Naam, kuna watu ambao wanaona lakini bado wamekuwa na changamoto ya kuja kutembelea vivutio kama hivi. Ungependa kuwapa wito gani?
Mimi natoa wito kwamba kwa kweli waje watembelee huku, kwa sababu huku sio vizuri mtu ufe hujaona jinsi Mungu alivyoumba dunia hii.